Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, ikiwa ni chapter nyingine ya Stories of Town, mimi naitwa Nicky Tozi. Sasa jioni ya leo King wa muziki wa Bongo Flava Alikiba ameingia Insta Live na amezungumza vitu vingi sana. As you know, Alikiba yupo nchini Canada ambapo atakuwa na show siku ya Jumapili, na kwenye video hii amezungumza ni namna gani ambavyo Billnas amekuwa akimwangusha kwenye baadhi ya vitu, lakini pia amewapa big shout out Angel-Nyigu pamoja na Babydrama. Sasa najua unatamani kusikia ni kitu gani ambacho Billnas amekifanya mpaka Alikiba amesema kuwa anamwangusha. Sasa kabla sijakupa nafasi kwenda kusikia kile ambacho Alikiba amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambia kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna milioni 1 inatoka kila siku kwa watu watano. Wa kwanza anachukua 300,000, wa pili anachukua 250,000, lakini pia mpaka huyu mtu wa mwisho naye anaondoka na 100,000 yake. Imagine, hakuna kampuni nyingine ya betting ambayo inaweza kukupa magari lakini pia inaweza kukupa pesa zaidi ya PMBet pekee. Nenda kajisajili sasa. Sasa tumsikilize hapa King Kiba.
Defy nitaiweka kisasa zaidi. Naona kama niliimba zamani sana. King Kiba, tunaomba ufanye promotion. I'm doing my best. I'm doing my best, nafanya promotion. Video nasubiria video itoke tuanze fujo mtaani. Yeah. English please, Senegal fans. Oh yeah. Okay. I don't know what to say, but I would love my people, my East African people, pia to understand what I'm saying. So I would love to talk both languages and I'll mix it up. Don't worry. This is about my new song releasing. I'm trying to figure out kwamba how did you get, you guys meipokeaje, nione if I have to add something or I have to release a new one recently baada ya hii. So please give me a comment nijue wa way forward ambayo inaweza kunifanya nikashawishika so that I can introduce another one. Yes. Ngoma na Davido hadi leo bado. Eish, propaganda. Propaganda, guys. Yes, I would love to do ngoma na Davido, lakini kila mtu ana ratiba zake, so it's a matter of time. Hopefully, yes. Tunaomba msapoti kijana wetu Lomi Boy. I don't know him, sorry. Simjui kwa kweli. Aha, tu Kiba tupe moja kuzingatia. You know. Check it tu. Nahitaji maswali jamani, nijibu at least. Yeah? TV lini boss? Okay, TV Crown of course, yes, in this week. In this week. Tumekuwa tukifanya majaribio ya internet na nini, quality nadhani inapatikana vizuri, so tupo kwenye majaribio ya ku release ile channel yetu na tutawatangazia inapatikana katika namba gani, katika channel gani, katika kingamuzi cha Azam TV. So anytime from next week mtaanza kuona TV live. Yeah, mambo ni moto kwa kweli. US tunakumiss. At the moment niko Canada na show tarehe 7, so I'm in Canada, Toronto. I'm here already. Nazungumza na nyinyi, niko Canada right now. Location ya Crown, Dar es Salaam inapatikana Mikocheni, Zanzibar tunapatikana pale Kiembe Samaki, wanyama mtupu, Mlandege. Yeah. So yeah, karibuni. Are you in Canada for sure or what? What's the space in Canada? Of course, yes. I've got show Sunday. Itakuwa Woodbine pale. So karibuni wote watu wangu wa Canada, Marekani na even Europe, if you wanna fly over, you are welcome. You are very welcome. So there's a performance itakuwepo pale ya King Kiba. I'm in Canada. Bonsoir from Belgium. Bonsoir. Bonsoir.
South Africa lini? Nimetoka South Africa last week. Yeah, nilikuwa South Africa, nimetoka kushoot video. Au na DStv itakuja lini? Baada ya tukimalizana na Azam TV, DStv obviously lazima tutakuwa nao na wao, lazima tunataka tuwapate watu wetu wote waweze kuenjoy, kwa sababu pale ni nyumbani, lazima wafikie watu wa mikoani, duniani kote. But you can get kuangalia online YouTube yetu ya Crown Media, unaweza kuona bado matangazo tunarusha mpaka sasa. Bukoba huwa upawazi kweli. Bukoba ya napawaza pawaza sana tu Bukoba. Takuja nikialikwa na kwenda kufanya show Bukoba. Tamani kwenda sehemu ambazo sijawahi kwenda. Yes, na Star Times pia lazima tutakuwa tunapatikana, so tupeni muda wenu tu kidogo, tunafanya test sasa hivi ya TV kwa sababu radio tayari iko on ground na mnaweza mkaisikia on air, inapatikana. Kenya nayo itakuja lini kuperform? Nikialikwa Kenya, eh? Kenya mimi hapo sinaruka tu mara moja tu jamani. Kenya of course nina show New Year's Eve tayari iko, so wa Kenya mnisubiri New Year's Eve nakuja kuperform, lakini kwa sasa enjoyini nyimbo ya Fallen Angel ambayo nimefanya na Billnas. Muendelee kusikia, muendelee kusubscribe katika YouTube yangu ya Alikiba channel. Alikadhalika pia Crown Media mnaweza mkasubscribe vile vile channel yetu muweze kupata kwa habari na burudani na nini matukio muweze kuyapata. So yeah, nyimbo inaendelea ku promote, so inapatikana katika platform zote duniani. Sikiliza mapenzi na dunia. Tabata tunawapata lini? Tabata mtupata lini? Kwenye nini? Tabata tunapatikana jamani, matangazo kipindi kulikoni, matangazo kwa kipindi, I don't get it. Inafika Pemba mnapata Crown kama kawaida. Pemba lazima muwe mnapata Crown. Matangazo yetu pale Mlandege yanafika mpaka huko kwenu, kwa sababu hata huku Dar es Salaam pia tunapata. Tumekumisi sana Mozambique. I miss you guys too. Sijawahi kwenda Mozambique kwa kweli, but I would love to nipate hiyo chance ya kwenda Mozambique. Post challenge ya Fallen Angel mfalme. Leo nitafanya challenge ya Fallen Angel nyingine na nitaitupia mwezi kuona, ila Billnas ananiangusha. Kwa nini achezi jamani? I tried my best jamani. Wewe ushai kuona mimi navunja kama vile mambo ya unyama ule. Nimejifunza lakini nimeweza. So hiyo ni big up kwa Angel, amenifundisha kucheza vizuri na Baby Drama. Ni walimu wazuri kwa kweli. Mninyosha kaa vizuri katika mstari. Mstari tuko vizuri, lakini vile vile I think I need more class, yani niweze kuendelea kujifunza. I used to be a very good dancer kwa kweli, haki ya Mungu. Nilikuwa nacheza zamani, nilikuwa nacheza yani mpaka nikaona hii au niachane na mambo ya kuimba, maana ile rhythm ya kucheza unajua it has to approach you, yani lazima ikufikie, yani lazima uwe na ile hali ya kuwa dancer. Sasa hivi mimi ni mwimbaji tu, mwanamuziki. Ila sasa nitajitahidi ile hali ya wanamuziki niingie kabisa moja kwa moja. So yeah, but I'll try my best niweze kuwa katika hiyo form ya kucheza sasa hivi. Na unyama, ila basi tu nimekuwa mzito mzito, majimu na nini kidogo kama yananitoka katika reli, ila I'll come back. Arusha jamani, Crown Media. Of course Arusha tutafika.